Wakazi wa Sibanga katika kaunti ya Trans Nzoia wanataka maafisa wa polisi wa eneo hilo kuhamishwa kwa madai kwamba wamezembea kazini kufuatia misururu ya visa vya wizi na mauaji. Na katika kisa cha hivi punde, Bawabu aliuawa usiku wa kuamkia leo na mali ya thamani isiyojulikana kuibwa kutoka duka moja eneo hilo. Taharuki na hofu imegubika wakazi wa Sibanga kufuatia tukio la kuuawa kwa bawabu huyo, huku ikidaiwa kwamba genge la watu wasiojulikana lilihusika katika kisa hicho ambacho kinatarajiwa kuwa cha tatu chini ya juma moja. Na sasa wakazi wa Sibanga wanalaumu polisi kwa kutowajibika. Bidhaa kadhaa za kielektroniki ziliibwa wakati wa ujambazi huo.
Sisi tunawawa kama makuku. Tuko na serikali lakini serikali haitusaidii.
Ni walevi.
Ni walevi wanakimbilia mahali penye chang'aa iko na komabando penye wanajua.
Hii watu wote kuanzia OCS, wale watu hawajui kazi yao waende transfer, walete watu wengine wale ambaye anaweza kufanya patroli.
Hii ni mara ya tatu ambaye nimeibiwa na naona hakuna mshukiwa tumewahi ambiwa amekamatwa.